Wa jimbo la Geita mjini, na ninashangaa sana watu wanaoona uwanja wa ndege unaojengwa Geita, unaojengwa Chato kwamba ni matumizi mabaya ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wana define uwanja mkubwa kwa urefu wa runway, lakini nadhani wanapungukiwa exposure. Uwanja mkubwa ni facilities, na uwanja ule ili uwe mkubwa ungekuta linajengwa jengo la abiria kubwa, yanajengwa manini makubwa, ungesema ndio uwanja mkubwa. Ile sio ndege. Lakini nataka niwakumbushe tu kwamba umesema kwamba uwanja wa ndege pale uko strategically. Wanasahau kwamba kutoka Chato kwenda Rubondo ni kilomita 30 na tunahamasisha utalii. Lakini wanasahau kutoka Chato kwenda Biharamulo ambako kuna mbuga za wanyama za Burigi pamoja na Biharamulo pale ni kilomita 50. Wanasahau kwamba tuko karibu kilomita 100 kwenda mpakani. Kwa hiyo tunaposema ni strategic airport, watu wengi hawaelewi tunazungumza nini, wanawaza tu kwamba ni uwanja wa rais kwenda nyumbani. Mimi nasema ule uwanja umejengwa sehemu sahihi na uwanja ule sisi tunauhitaji, ungejengwa katika eneo lolote lile. Lakini jambo jingine watu ambao lazima wafahamu, rais alikuwa akitua Mwanza kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza kwenda Chato anatembea kilomita 270 anakwenda kupumzika. Akitua Bukoba anatembea kilomita 250 kwenda kupumzika. Sasa amejenga uwanja karibu anakwenda kupumzika wanapiga kelele. Mimi nataka niwashauri, issue ya ukubwa sio urefu wa uwanja, nenda kasome. Issue ya ukubwa ni facilities za uwanja. Na mheshimiwa, habari ya TRA, jengo la TRA pale, mimi watu wanafikiri kurudi nyuma, unakwenda mbele unaenda wapi? Badala ya kusema tunajenga jengo likae miaka 50 mbele, wewe unaweza kujenga slope. Mimi nasema hata ofisi za serikali tuache sasa, tuanze kujenga majengo ya ghorofa. Habari ya taa ni habari ya halmashauri yenyewe, hata kama zingepita punda, tunaangalia usalama wa raia.